Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa hiyo swala ninaloliomba jueni kabisa, iye lugha huyu si wetu, huyu nini, changu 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 haiwezi kutuvusha kujenga chama imara cha kuweza kukamata dola, haiwezekani. Na hiyo ndiyo turufu anayoitumia CCM. CCM weak point ya vyama vyetu, kawaida anatumia ule upenyo anaouona, anaoujua sisi ndio udhaifu wetu. Na la kwanza aliloligundua, na ndio maana hawafuti, ndio maana ruzuku wataendelea kuiruhusu iwepo, kwa sababu wanaona ni kichaka kimojawapo ambacho kimesababisha hivi vyama visiwe imara. Tunaacha ku lay down strategy. Na nawaambia mimi nalieleza, mimi ni mtaalamu wa uchaguzi, sijisifii. Mimi sijisifii hata siku moja. Nimegombea uchaguzi, nimeshinda, nimeshindwa. Sijawahi kushindwa kwa kura za aibu, lakini nikishinda nashinda kwa kishindo. Kwa hiyo uchaguzi na ujua, sikopeshi, mbinu ziko hapa, na CCM wananijua, na CHADEMA wananijua, hata CUF nyinyi mnanijua. Kwa hiyo uchaguzi ni strategy, kwa sababu tunakimbiaga tunasema, kwa mfano mahali kule Zanzibar, kila uchaguzi anasema naibiwa, naibiwa, au wengi wetu tunasema tumeibiwa, lakini mnajua kwamba kuibiwa nako ni udhaifu wa kutojua mbinu za uchaguzi. Mtu anakuibia simu kwa sababu unapoingia kwenye dadaa unajisahau, unajiachia mwa jamaa anachukua. Kama uko makini na unajitambua na unajisikilizia mwili wako, huwezi kuibiwa. Kwa hiyo kuibiwa ni sehemu ya uzembe na unyonge wa kutojua namna ya kuja kwenye uchaguzi. Leo hii ukiuliza CCM Bukoba, ukimuuliza Kaka Sheki, alinishinda, lakini niliporudi nikajirudia kwa sababu nilishamstudy anaendaje, anaendaje. Hata angekuja na bilioni 5, hata ile alizokuwa nazo asingeweza kunishinda, kwa sababu mimi nacheza mahesabu na strategy za kiuchaguzi. Na kishukuru chama cha CUF na ishukuru CHADEMA, miongoni mwa kozi ambazo mlinipa, kozi ambazo nimekwenda zilikuwa zinahusiana na strategies za kiuchaguzi na nimezitumia, na nyingine ziko humu nimeziongezea kwa kujisomea mwenyewe. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo naamini makamu mwenyekiti tutaweza kusaidiana, na ni kusaidiana na wote waumini ambao wanaamini mfumo wa vyama vingi ndio chachu ya kuleta maendeleo ya wananchi. Ndugu zangu, nchi za Marekani, nchi za Uingereza, nchi za Ufaransa, Canada, mifumo yao imeimarika, check and balance, kwa sababu ya kuwa na mifumo na miundo imara ya vyama vya upinzani na vyama tawala. There is no strong Republican without a strong Democrat. There is no strong Conservative without a strong Labour Party. Kila mmoja anamchungulia mwenzake. Kwa hiyo CCM ili watendee wananchi haki, kunahitajika vyama ambavyo ni credible, vyama ambavyo vina nguvu, vyama ambavyo vimejipanga vizuri. Na katika hili namkubalia Dr. Bashiru, katibu mkuu wa CCM, aliwahi kutamka akasema, wananchi, hebu anzisheni vyama ambavyo ni credible. Hapa hakuna vyama seriously. Hata sisi tuliomo kwenye vyama, unaangalia chama chako ni XX, unaangalia mambo ambayo wanafanya ni mabaya kuliko hata sisi. Sasa tuna uhalali gani kuinyoshea kidole CCM Kwamba hakuna nyie mnakandamiza demokrasi, nyinyi mnanunua watu, nyinyi mnaumiza watu. Kama nyinyi wenyewe vidole vinne hivi vinaonyesha ona hili, ona hili, ona hili. Ameeleza Bisungura. Una uhalali gani yale unayomwambia CCM kama wewe unayafanya? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme namkubalia Mheshimiwa Mtungileni, alikuwa mbunge. Siku moja akaniambia, unajua Lwakatare, haya mambo ya kuamini chama kimoja au vyama viwili au vitatu, kwamba sasa kuna chama kikubwa cha upinzani chama fulani. Akasema ni sawa sawa na kukamata mayai kuweka kapu moja, yakivunjika yanafanyaje? Yanavunjika yote, mnakuwa wageni wa nani? Sasa ndio maana yake nini? Unaacha chama kikubwa cha upinzani ni CHADEMA, chama kikubwa cha upinzani ni CUF. Kumbe leani yenu, mtaji wenu mkimpa CHADEMA kwa kuamini ndio mtu wa kuleta mabadiliko nchi hii, ndio mtu wa kumkaba CCM, matokeo yake akicollaborate na CCM mmekwisha. Akienda akasema bwana, yani kile kiburi cha kwamba sasa mimi ndio mkubwa, anasahau hata wale walikipandisha kwenda juu kuwa chama kikubwa. Naomba CUF tujifunze, tunafeli wapi? Tunafeli wapi? Na ndugu zangu, kuretreat sio kushindwa vita. Kuretreat ni kuona nimeshindwa, nimekosea, ngoja nirudi nyuma, nitafakari, nijipange upya, ndio uende mbele. Hamjawahi kujiuliza kwa nini vita vya Far East havimaliziki? Vita vya Mpalestina na Mwisraeli mimi nimezaliwa nimevikuta na mpaka leo vipo. Kwa hiyo anapigwa, anapigwa mtu, anapigwa mtu, anarudi nyuma, anafikiri vita vimeisha miezi mitatu. Subiri kitakachotoka huko. Shughuli. Kwa hiyo nawaombeni wanakafu. Mimi nimesema na staafu siasa, kugombea na kutogombea tena. Siwezi kugombea. Mimi huwa ni mtu wa principle na kwenda na jambo. Na hata profesa nimemwambia nikihitajika CUF nitasaidia chama changu ambacho nilikilea na kukianzisha kwa mkono wangu kabisa. Na ninaposema sijidai, CUF ni uzao wa mkono wangu pia umo. CUF kimeundwa kutokana na Kama Huru ya Zanzibar na CCW, chama cha wananchi Tanzania Bara. Mimi ni mmojawapo ya washauri wa Mapalala, tukiwa tunachezea pale kwenye mnazi kule Msasani. Watu hawajui historia hizi. Nikiwa mtumishi wa serikali nalipa nauli mwenyewe toka Bukoba na kuja, hakuna posho wala nini. Wanaotoka Pemba wanauza kuku ili waje kwenye vikao. Tumetoka huko. Na leo najionea fahari ninaposimama hapa. Nakumbuka historia ya jengo hili. Wenyewe wanajua. Hapa nilikomaa watu nikawanyima hela ya ruzuku, allowance miezi 6. Hela yote inakwenda kwa Elima Amri. Kwamba bwana, mimi ni naibu katibu mkuu, bahati mbaya au nzuri mahali alikuwa amekwenda kutibiwa Ulaya, mimi ndo naongoza chama kiutendaji. Nikasema wote wakurugenzi hakuna posho. Hela yote ya ruzuku inakwenda kama bomba moja la kupeleka nirudishe. Kwenda kwa Elima Amri, tukanunua hili jengo kwa hela ya ruzuku. Lazima mtu uwe na legacy ya kitu ambacho. Kwa hiyo ndugu zangu, ninayo mengi ya kuzungumza, lakini tutapata nafasi tutazungumza. Na mheshimu sana makamu mwenyekiti, na yeye amedhamiria, kwa sababu tunatambua kabisa hata serikali, mimi naishukuru serikali kutupa fursa hii ndani na katikati ya kipindi hiki ambacho tuna ugonjwa mkubwa. Lakini nashukuru kwamba Mwenyezi Mungu anasikiliza dua zetu, kwamba ugonjwa tangia nafikiri wiki iliyopita, nafikiri Dar es Salaam mambo ya kukutanika yameanza angalau kulegezwa kidogo. Na hapa nafikiri ndio viongozi walivyotumia fursa hiyo na tukaja tukakutana. Lakini si vyema kumjaribu Mwenyezi Mungu, au sio? Na tahadhari zile zinazozungumzwa lazima tuzichukue. Kwa hiyo ningeomba, ninayo mengi ambayo ningeweza kuzungumza, lakini niseme Mimi nirudie tena kuwashukuru ndugu zangu wa Kosovo. Naomba kwa kweli kwa kushirikiana na mimi tuwapigie makofi watu wa Kosovo. Nakubali kabisa Birukia amefanya kazi, Mheshimiwa Makamu amefanya kazi, wabunge wamefanya kazi, wamejitolea sana. Lakini watu wa Kosovo tangu nimetoka kwenye chama hiki, niliwaeleza nilitoka kwenye ukumbi. Watu wa Kosovo, yani hawa watu sijui wana ngozi gani. Yaani hawa watu niko nao tangu nitoke chama hiki. Nikipata shida wapo, nikipata jambo la raha wapo. Nikiwa popote wanasema naibu, wananiita naibu, uko wapi? Utupitie Kosovo hapa tunahoja. Kwa hiyo na hili swala lililotokea bungeni, watu wa Kosovo walikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kunipigia simu. Wakasema mheshimiwa, wananiita naibu hivyo hivyo. Naibu, tunakuomba, tunakualika uje kwenye tawi letu la Kosovo utuambie kilichojiri. Basi nilipoona mwaliko unakwenda unakwenda unakwenda, na waheshimiwa wabunge wenzangu wakaanza kusikia hayo, wakasema bwana, hili jambo tuliitikie, tuende tukaone ndugu zetu wa Kosovo. Lakini nikishukuru na chama kilipopokea taarifa hizo kupitia kwa makamu mwenyekiti, kikakubali hiyo protocol ije mpaka hapa. Ni heshima kubwa sana, heshima kubwa sana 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 sana, na naipokea kwa mikono miwili. Mungu awabariki sana. Nimshukuru sana Mheshimiwa Kambaya. Mheshimiwa Kambaya bwana, huyu kijana namshukuru kwa sababu tangu nilipoondoka CUF alishaniletea karibu mara tatu kamati ya wazee kuja kunishawishi, bwana naibu, wabaya wako tu wanahesabika, chama kinakupenda. Na niwaambie Chadema wameninyang'anya kadi. Mimi tangu nitoke CUF sijawahi kufutiwa wanachama, hatujawahi kukaa kikao chochote cha kunipiga hata barua kwamba uliondoka tumekufukuza. Mungu awabariki sana CUF kabisa. Kwa hiyo nikushukuru Mheshimiwa Kambaya, lakini nimshukuru Mheshimiwa Mohamed Mpuputi, Shahada Isa, Shadmini Diguru, Aisha Segumba, Fatma Dezo, Juma Maimbo, Shukuru Mpwate, Mohamed Abdalla, Salma Majere, Sawaka Sawaka, Tunu Mua Ibrahimu, Bagoji Rajabu, Mkumirwa Ismaili na Daudi Ishaidu Haji, Nditi Abubakar. Wezi kutukana au kuisema vibaya njia niliyopitia. CUF nilijifunza siasa kupitia, maana chama cha kwanza kuingia ilikuwa ni CUF, nikatoka na nikapata mengi, kwa sababu hata ukiongozi wa kambi ya upinzani nilipata kama alivyoeleza mheshimiwa kupitia CUF, na nikawa siongozi chama kimoja wala viwili, nilikuwa naongoza vyama vitano ndani ya bunge, vyama vitano, na waliobahatika kuwa chini ya uongozi wangu wanajua tuliendeshaje kambi, vyama vitano. Na kila mwaka kipindi cha bajeti nilikuwa naita viongozi wote wa vyama vyenye usajili wa kudumu ndani ya nchi, ilikuwa vyama 18. Naita mwenyekiti, katibu na mwenezi, wanakuja Dodoma, wabunge tunachangishana, tunaendesha workshop ya siku 4 kwa viongozi. Na ndio maana kipindi changu sikupata mgogoro wa chama chochote kutusema vibaya. Kilikuwa kinajua tunafanya nini ndani ya bunge, tunatetea hoja zao zipi, lakini na wao wanatutangaza vizuri katika public. Tuna mambo mengi ya kujifunza sisi wenyewe kwa wenyewe, wenzetu ambao wako kwenye madaraka, lakini nasema mimi CUF mmeniokota. Wakati namalizia mbio ni kwamba nakwenda Bukoba siku ya tarehe 5, nakwenda kifua mbele. Yaani nakwenda Bukoba nikiwa namba ambayo haina plate number. Nakwenda gari yangu ina plate number. Ningekuwa mtu ajabu ningekwenda Bukoba nikiwa mtu wa jimbo la Spika. CUF umenifuta machozi, mmenipa nguvu, na niwahakikishie sambamba na kusaidia mtu yoyote, regardless ya chama chake, hata awe CCM awe nani, kwa kuja kuchota maarifa yangu. Mimi maarifa yangu yako tayari kwa kumsaidia kujenga demokrasia endelevu.
ambayo inaweza kuwaletea Watanzania maendeleo. Kwa hiyo mimi niwaombe tushikane mkono.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.